Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb, falaitaka tahlu wal hayata mariratan, idha sahha minka alwuddu fakulluha hayyinun, wa kullu ma fawqa turabin turabun. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Alqa'il fi muhkami tanzilihi وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. وقال: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم بأحسن ما كانوا يعملون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah bila kusahau nafsi yangu kuihusia kunapo jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, leo mazungumzo yetu yatatazama aya 9 katika Suratu Nisaa, sura ya 4. Allah anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, na wahofu wale ambao huenda wakaacha nyuma yao au baada yao dhurriyatan dhi'afa, kizazi kinyonge na dhaifu. Khafu alaihim, wakiwahofia watu wao au watoto wao kuwaacha peke yao baada wao kutangulia mbele ya haki. Falyattaqullah, basi wamche Allah subhana wa ta'ala. Waliyaqulu qawlan sadida, na waseme neno au maneno yaliyonyooka. Sadaqallahu alazim. Ndugu zanguni, mazungumzo yetu ya leo yatatazama hili jambo linalozungumzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambalo zama zetu hizi limechukuliwa kama ni mtaji na ni uwekezaji, ni investment, nalo ni swala la hofu. Kuna wanaohofia maisha yao, wanaohofia mali zao, wanaohofia afya zao, wanaohofia watoto wao. Watu wakatengeneza hofu katika mambo hayo, kisha wakatuletea ufumbuzi wa hofu hiyo, nayo wakasema hiyo ni bima, at-ta'min, bima mbalimbali za maisha, za majengo, za vipando, insurance. Bana, ukiwa na bima basi maisha yako yatakuwa ni ya raha. Hivyo basi tutaangalia bima ya kweli ni ipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatupo kuangalia hukumu ya bima hii ya sasa, kwa sababu hili ni jambo mtambuka, lina mengi ya kuzungumzwa ndani yake, lakini sitaangalia bima ya kweli ya Muislamu. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia katika Qur'an sura ya 18, Suratul Kahfi, aina mbalimbali za bima na usahihi wa bima ambayo ni ya kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ina manufaa makubwa katika maisha haya ya ulimwengu na maisha ya baada ya haya ulimwengu, yani bima ya milele. Nayo inapatikanwa Katika kisa mashuhuri cha Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam wa Abdullahi Hidri, na mja wa Allah aitwaye Hidri. Siku moja Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipatwa kufunuliwa kwamba kuna mja wa Allah ana elimu kuliko yeye. Kisha Nabii Musa akafunga safari kumfuata huyo mja wa Allah mwenye elimu kuliko Musa alayhi salatu wassalam, ambaye ni nabii na mtume wa zama hizo kwa wana wa Israeli na umma wakati huo. Akasema Allah anaanza kusimulia, wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahraini au amdhiya huqba. Kumbuka pindi pale Musa alayhi salatu wassalam aliposema la abraha, sitoacha kukata masafa mpaka nifike makutano ya bahari mbili, au amdhi ya huqba, au nitembee masafa marefu mno bila kuchoka wala uchovu. Safari hii akaianza Musa na kijana wake. Mengi yalipitiwa katikati hapo, lakini haswa baada katika safari yako na kwa muda mrefu, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma, wakamkuta mja katika, Allah anasimulia, kamkuta mja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyopewa huruma min indina, kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na pia amefundishwa katika elimu iliyokuwa ya juu, wengi hawana elimu hiyo. Bi Musa bila shaka amempata mtafutaye. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Musa akamwambia huyu mja mwema, je, nikufuate ili nifundishe katika yale ambayo umefundishwa ya uongofu? Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra, akasema hakika wewe kamwe huwezi kusubiri katika kuongozana nami, kusuhubiana, huwezi kusubiri. Musa akasema satajiduni insha Allahu sabira wala a'si laka amra, utanikuta mwenye kusubiri insha Allah, Allah akipenda, sabira, nitakuwa mwenye kusubiri na wala kamwe sitokuasi kwa jambo lolote lile. Basi baada ya mazungumzo hayo, yule mja mwema akakubali, akamwambia fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra, ukifuatana nami na kusubiana katika safari hii usiniulize lolote lile mpaka nikwambie maana tafsiri ya jambo hilo utaliona. Basi Musa alayhi salatu wassalam akubali na safari ikaanza. Fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Kaongozana Nabii Musa na mja mwema, wakafika njiani, nataka wapande mashua, marikebu au safina, meli. Wakapanda, wakapewa lifti na vijana walio kwenye meli ile au jahazi hilo. Baada ya kufika ufukweni, yule mja mwema akalitoboa lile jahazi. Nabii Musa akasema akharaqtaha litughliqa ahlaha, umelitoboa na kuliharibu ili uwazamishe watu wake wa meli hii, merikebu hii. Huna fadhila wewe, tumepewa lifti mpaka ufuko mwingine, bado wafanya hivi. Laqad jita shay'an imra, umeleta na kufanya jambo la ajabu mno na baya kweli kweli. Yule mjamaa akasema qal alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, ha, sijakwambia kwamba wewe kamwe huwezi kuvumilia kusuhubiana nami, sikukwambia? Musa akabidi ajetee kwa kusema la tuakhidhni, qala la tuakhidhni, usinichukulie, bimaana nimejisahau, nimeghafilika bwana, uliniambia kweli nisikuulize jambo, lakini nimeghafilika. Yuta anasema wala turhiqni min amri usra, usinitilie uzito katika jambo langu la kusuhubiana nawe ndani ya safari hii. Basi kaenda. Fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatala, wakaenda safari yao, punde wakutana na kijana mmoja, wawili wanacheza pale. Yule mja mwema akamuua yule kijana.
Nabii Musa pia uvumilivu kafanya nini? Ukamshinda. Akamwambia, bwana, mbona wamuua mtu, qatalta nafsan bighairi nafsin, unaua mtu ambaye hajaua, yani hana hatia ya kuuawa unamuua. Ambia bwana, nilikwambia kila ulifanya usiniulize, mbona niuliza sasa? Wala usihoji, mbona wahoji? Ikawa ugumu sana kwa Musa. Musa sasa kabidi aseme in sa'altuk, qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni laqad balaghtu min ladunni udhra. Sasa kuanzia sasa nikikuuliza jambo lolote lile au kuhoji maamuzi yako au matendo yako, basi safari yetu imeishia hapo, utakuwa umeshapata udhuru wa kutoandamana nawe. Taib, ndivyo unavyosema Musa? Ndiyo, tuanze safari, safari iendelee. Wakaenda, fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabau an yudayifuhuma fawajada fiha jidaru yuridu an yanqadha faaqama. Wakaenda ghafla kwenye mji wa watu wageni, muda wa usiku, hawana pakulala wala pakula wala pakufikia hawana. Wakaomba wale wenyeji wa eneo hilo, jamani, tunaomba pakufikia jamani, lakini bado wakanyimwa, wakalala chini ya mti, wanapuliza na upepo mpaka asubuhi. Lakini katika ule mji kuna ukuta katika nyumba, wataka kudondoka ukuta huo. Faqama Musa bana, namwambia Khidri, Nabii Musa, sasa umeona huu ukuta unataka tujenge bana, tusimamishe usije kadondoka ukuta huu. Wakaanza kaka, mashaallah, ukuta wakaa vizuri kabisa. Sasa wanamaliza kujenga ule ukuta, Nabii Musa nadhani kwamba basi itakuwa watapata ujira katika nini? Ujenzi wa ule ukuta, ambao tushamaliza kujenga twenzetu, tunaondoka tena. Hawajatukaribisha vizuri, chakula hawajatupa, wala malazi wala kadhaa, watu wabaya mjiu umewajengea na ukuta wao bila kuuliza la nini, umewafanyia fadhila, afu tunaondoka hivi, tuwape nani, tuwatake ujira kutoka wao. Qala ushita takhadha minhu ajra, ungetaka ujira kutoka wao, kutoka kwa wao. Sema nilikwambia bwana, ukiandamana nami usiniulize. Hawa wafanya nini tena? Na kauli ya mwisho ulizungumza, ukiuliza tena ndiyo mwisho wa safari yetu. Qala hadha firaqu baini wa bainik, sasa hapa ndiyo tunaachana mimi na wewe, ushashindwa, uvumilivu ushakushinda, huwezi. Saunabbiuka bitawili ma lam tastati' alayhi sabra, lakini nitakupa kijizawadi tu, nitakupa ufafanuzi wa yale ambayo ulishindwa kusubiri wakati nikiyafanya na ukaniuliza. Ni yepi hayo? Ufafanuzi ukoje katika haya ambayo alishindwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam kuvumilia? Tutaangalia katika sehemu ya pili ya hotuba yetu. Allah anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida istaghfiru rabbakum antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Mazungumzo yetu yapo katika aya ya 9 ya sura ya 4 Suratul Nisa. Allah anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, na wahofu na wapate hofu wale ambao laiti wataacha nyuma yao dhurriyatan, vizazi au kizazi, dhi'afa, kinyonge na dhaifu, baada ya kufa. Khafu alaihim, wakahofia familia zao baada ya kufa wao. Falyattaqullah, basi ufumbuzi wa mche Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyaqulu qawlan sadida, na wasema maneno yaliyokuwa yaliyonyooka na maneno ya kweli. Ndugu zanguni, tumesema haya hii imekuwa ndiyo chachu ya kuanzisha masuala ya bima, bima ya afya, bima ya mali, bima mbalimbali. Lakini ni ipi bima ya kweli kwa Muislamu? Ma huwa at-ta'minu al-haqiqi, ni bima ya kweli kwa Muislamu. Tunaendelea, tunarejea katika kisa chetu ambacho tumekiacha tumeanza mwanzo, ambacho kinazungumzia bima ya kweli Ya Muislamu atakiwa aiweke katika maisha yake. Aya mwisho tulizungumza, qala hadha firaqu baini wa bainik, sasa hapa ni kutengana mimi na wewe Musa, lakini saunabiuka, nitakujuza bitaawili, ufafanuzi, maalam, kwa kile ambacho lam tastati'u, kuweza wewe, alaihi, kwacho jambo hilo, kwalo hilo jambo, sabra, kusubiri. Akaanza kumfanulia moja baada ya lingine. Tusikie sasa bima zinakuja hapa. Amma safina fakanat limasakin ya'maluna fil bahri faaradtu an a'ibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Ama lile jahazi ambalo nilitoboa wakati nipo njiani, ilikuwa jahazi hili lilikuwa la maskini wawili wanyonge sana, hawana kitu. Yaamaluna fil bahari, kazi yao hufanya kazi baharini ya kuwavusha watu, kuvua na kadhalika. Fa aradtu an aibaha, nikataka kulitia dosari jahazi lile. Wakana waraahum malikun, nyuma yao ilikuwa kuna mfalme anakuja, yaakhudhu, anachukua kulla safinatin ghasba, kila jahazi kwa kumnyang'anya, kumpokonya kwa nguvu. Lakini sha jahazi lio limepona, liwe salama, lina kasoro. Hapa tunapata bima ya kwanza. Kwanza, hawa ni maskini. Pili, watu wanafahamu kila hasara ni hasara tupu. Inaweza kuwa ni hasara, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka jambo jema linakuja baada ya hasara hiyo. Inaweza kuwa ni shida na tabu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kheri baada ya shida hiyo. Inaweza kuwa ni mashaka na unyonge na udhalili, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka baada ya hayo ukheri kubwa baada ya hapo. Allah anasema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, na huenda mkalichukia jambo lilokuteni katika maisha yenu, lakini wa huwa, kumbe jambo lilotokea katika maisha yenu, khairul lakum, ni khairi kwenu ninyi. Hawa maskini, laiti jahazi hili singetiwa kasoro, basi wangepokonywa na maisha yao yangekuwa yameishia hapo. Hawana mtumbwi wa kuvulia, hawana mtumbwi wa kuvushia watu wapate riziki yao ya kila siku. Hii ni bima ya mali zetu. Hii ni bima ya vipando vyetu. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, atakayetenda yote yule atakayetenda mambo mema, min dhakarin, awe mwanamume, au untha, au mwanamke, wa huwa mu'min, hali ya kuwa ni muislamu na muumini, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Sio wenye bima za maisha yao wala magari yao wala mashamba yao wala majumba yao wana furaha katika maisha yao, yapo katika utii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Twende katika lingine. Wa amma alghulamu fakana abuwahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Ama yule kijana aliyomuua bila sababu, nadhaniwa bila sababu, fakana abuwahu mu'minaini, walikuwa wazazi wake ni waumini. Ya salam, wazazi wake walikuwa ni waumini, walikuwa ni waumini wazazi wake. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, tukachelea huenda huyu mwana atawatia katika tughyanan, uovu wa hali ya juu, wa kufra na ukafiri. Wangapi wanasikitika kujilaumu hata kuzaa watoto wao. Mtoto anamuua mwanae au muovu. Allah akimchukua mtoto wa kwako kutoka karibu, huwezi kujua hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni bima ya maisha. Huwezi kujua Allah subhanahu wa ta'ala lipi amekukinga kwa jambo hilo, haufahamu. Allah anasema huenda huyu mtoto angewatia katika nini? Katika moto na ukafiri. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Allah amesema weka mali zenu na watoto ni fitna. Ni fitna ya ulimwengu. Watu wanakufuru kwa ajili ya watoto wao. Watu wanaacha Uislamu kwa watoto wao. Watu wanaishi kwa maisha ya tabu na dhiki na tabu juu ya tabu kwa sababu ya watoto wao ni waovu kupindukia. Hii ni bima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hawa wazazi Kwa nini Allah aliwekea bima hii? Kwa sababu kana mu'minain, walikuwa hawa wazazi wawili ni waumini wawili, waumini wazuri, wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tukasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, wale ambao ni waumini wa kweli ambao wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala, mwanamke afanye hivyo au mwanamume, wataishi maisha yaliyokuwa mazuri kabisa. Akaendelea, wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wama fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra. Ama ule ukuta tulioupandisha uliokuwa umedondoka katika kijiji cha watu wabaya, huo ukuta ulikuwa ni wa ghulamaini yatimaini fil madina, vijana wawili ambao ni mayatima katika mji. Wakana tahtahu kanzun lahuma, lakini chini ya ule kulikuwa kuna hazina wazazi wao waliiacha, wakusubiri watoto wao wawe watu wazima wakue ili waweze kufaidika na zile faida za hazina walioiacha. Wakana abuhuma saliha, pia wazazi wao walikuwa ni watu wema. Angalia, Allah anawahifadhia watoto wa watu waliofariki kwa sababu wao walikuwa wema. Falyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqu llaha waliyaqulu qawlan sadida, wahofie wale ambao wanadhani kwamba laiti watakufa na kuondoka, wataacha vizazi vyao, watoto wao, dhi'afan, wakiwa ni wanyonge na dhaifu. Khafu alayhi, wanaohofia wataishia watoto wao. Falyattaqullah, wamche Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni nyumba ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyaqulu qawlan sadida, na waseme maneno yaliyokuwa ya kweli. Hizo ndio bima inatakiwa Muislamu ajiandae nazo. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam alivyomuacha mwanaye Ismail katika eneo kavu halina kitu, akasema Rabbana inni askantu dhurriyati, e Mola wangu mlezi, nimewafanya makazi yangu watoto wangu katika makazi haya, biwadin, katika jangwa, ghaira dhi zar'in, isiyokuwa na mazao wala mimea, inda baitika almuharram, mbele ya nyumba yako tukufu. Rabbana liyuqimu sala, e Mola wangu, jambo la kwanza jaalia hawa wasimamishe swala, wamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo bima yao, hiyo ndiyo bima ya watoto wetu, ndiyo bima ya wake zetu, ndiyo bima ya wame wa wanawake wote, ndiyo bima liyuqimu sala. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim, kisha jaalia makundi ya watu yateremke kwao, yaende kwao. Waruzukuhum minathamarati, pia waruzuku matunda na mazao, la'allahum yashkurun, ili waweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Si hivyo tu, Allah anasema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay'in kullu mri'in bima kasaba rahin. Walladhina amanu, na wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin, na pia vizazi vyao kavifunza kuwa na imani thabiti kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, alhaqna bihim dhurriyyatahum, tutawafungamanisha siku ya kiyama na vizazi vyao. Wama alatnahum min amali min shay, wala hatuwapunja katika yale waliyofanya katika maisha yao. Kullu mri'in, kila mtu, bima kasaba, kwa kile anachokitengeneza na kukichuma, rahin, ndiyo bima yake, ndiyo malipo yake. Lakini pia siku ya kiyama, siku ambayo watu watakimbiana, mtoto anamkimbia mzazi wake, baba anakimbia mtoto wake, mume anamkimbia mke wake, vivyo hivyo mke anamkimbia mume wake. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi. Katika hali kama hii tunasimuliwa na mapokezi ya Muslim kwamba siku ya Kiyama kuna Waislamu wanatiwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakiangalia hawaoni Wala yara abuwaihi, hawataona watoto baba wazazi wao hawaoni. Wa zaujihi, mtu huyu hata mke wake hatomuona. Wa abnaahu, wala hataona watoto wake. Anashangaa. Fayusalu anhu wa yuqalu lahu innahum lam yablughu, atasema kuuliza malaika, jamani, mbona sioni wazazi wangu, nani wazazi wangu hapa, wala watoto wangu siwaoni, wala familia yangu sioni, mke wangu simuoni. Ataambiwa bwana, hao hawakutenda matendo yaliyokuwa yanafikia daraja ya kuwa katika pepo mfano wa wewe. Atasema la, fayaqulu ya rabbi inni qad amiltu li wa lahum, fayaqulu jalla fi ulahu alhiqu alihatuhu bihi. Atasema ya Rabbi, nilitenda matendo mema kwa ajili yangu mimi na pia na watu wangu. Allah atatoa amri, haya fungamanisheni ndugu zake na huyu mtu ambaye katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na bima ya kweli ya amalu salih. Si hivyo tu, watoto siku ya Kiyama, wakati watu wanakimbiwa na watoto wao, kuna baadhi ya watoto waambiwa ingieni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, udkhulul janna. Fayaquluna la nadkhulul janna hatta yadkhulu abauna wa ummahatuna, sema hatuingii peponi kamwe mpaka baba zetu na mama zetu waingizwe katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watamara pipi wataambia ingieni pepo, watasema vile vile. Wakati majibizano yakiendelea kati ya watoto hao na malaika, faqulu jalla subhanahu mali arahum munhabitina, vipi naona hawa na sita sita kuingia katika pepo ya Allah, vipi hawa vijana? Faqulu lahum udkhulul janna, atawaambia ingieni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawaambia watu waingie. Fayaqulun, watasema ya rabbi hatta yadkhulu abauna wa ummahatuna, e Mola wetu mlezi, mpaka waingie baba zetu na nini na mama zetu, ndio tunaingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqulu dhur rahmati alwasi'a allati wasi'at kulli shay adkhulu udkhulu antum wa abaukum. Allah atasema kunadi mwenye rehema iliyoenea ulimwengu mzima, ingieni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi na wazazi wenu ingieni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni bima walijiwekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى سائر صحابته وآله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين والحمد لله رب العالمين.